Habari za saa hizi, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu. Ni wakati mwingine tena wa kuangazia matukio mbalimbali yanayoendelea kuzunguka kila kona ya ulimwengu. Sasa tukamwangalie Rais Putin, jinsi maisha yake ya siku yanavyoanza na jinsi ambavyo yanakwenda kumalizika. Tuangalie ratiba yake ya siku nzima. Tunaweza tukajifunza kitu hapa, ama tunaweza tukaona namna ambavyo yeye kama rais anavyoweza kuishi. Kuanzia asubuhi hadi usiku, siku ya Rais Putin inakuwaje? Fahamu kwa undani maisha binafsi ya kila siku ya Rais wa Urusi Vladimir Putin. Maelezo ya picha. Akiwa ni mmoja wa viongozi wa dunia mwenye nguvu na ushawishi zaidi, mwenye ulinzi mkali, Rais wa Urusi amekuwa akiishi maisha yanayoaminiwa kwa ulinzi mkali na zaidi, akiepuka kuchangamana sana na watu wengine wa nje isipokuwa inapokuwa lazima. Hali hii imewafanya baadhi ya watu kujiuliza kuhusu maisha yake ya kawaida yako vipi. Hata mimi na wewe mtazamaji tunajiuliza hilo. Leo hii tunakwenda kupata majibu. Kumbuka tu kwamba usiache kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa. Sasa tuendelee. Ratiba ya kwanza ya Vladimir Putin, cha kwanza, huchelewa kuamka. Rais wa Urusi Vladimir Putin ni mtu wa kuamka kwa kuchelewa asubuhi na hupata kifungua kinywa karibu na saa 6 za mchana. Maelezo ya picha pia. Kwa kawaida hula kiwango kikubwa cha mayai ya kukaangwa na kunywa uji ambao huandaliwa ndani ya bakuli pana pamoja na mayai ya kwale pamoja na sharubati ya matunda pembeni. Taarifa za gazeti la Newsweek Report nchini Urusi zinaripoti kuwa viungo vya chakula chake anachokula mara kwa mara hutoka katika mashamba ya kiongozi wa kidini wa Orthodox wa Urusi Patriarch Kirill. Na mara anapomaliza mlo wake hunywa kikombe cha kahawa. Kinachofuata baada ya mlo ni muda wa mazoezi ya mwili. Gazeti la Newsweek nchini humo liliripoti kuwa Bwana Putin hutumia muda wa saa 2 kuogelea na anapokuwa ndani ya maji hufikiria mambo mengi kuihusu nchi yake ya Urusi. Baada ya kukamilisha mizunguko mingi ndani ya maji, Putin huwa haishi hapo tu, bali huingia katika ukumbi wa mazoezi, yaani gym, na kuanza kunyanyua vyuma. Tuangalie katika suala la muonekano na mavazi yake. Rais huyu mwenye umri wa miaka 65 anayesemekana kuwa makini sana kujenga muonekano wa mwili wake sawa na mwanamichezo, na hivyo huonekana kuwa na umbo la kiume ambalo wengi wamekuwa wakilitaja kuwa lenye mvuto. Rais Putin ni mhafidhina na inapokuja katika chaguo lake la mavazi hupendelea suti zilizonyooshwa kwa mitindo wake aliyouchagua mwenyewe, manukato pamoja na tai za nembo ya Valentino. Mwaka wa 2015 alipigwa picha akifanya mazoezi na waziri mkuu wa Urusi Dmitry Medvedev. Kulingana na taarifa za Esquire, mavazi yake ya mazoezi yalikuwa na gharama ya zaidi ya dola 3200. Ni pesa nyingi sana. Wavuti unaomilikiwa na taifa la Urusi, Russia Beyond the Headline, unaripoti kuwa nembo za mavazi anazozipendelea Bwana Putin Kitoni na Brion. Rais huyu wa Urusi kwa kawaida huwa hafiki kazini mpaka baada ya saa 6 mchana. Kwanza huketi chini kwa dawati lake na kusoma maelezo ya taarifa zilizowasilishwa kwake zikiwemo za ujasusi. Taarifa hizi ni pamoja na za ujasusi wa ndani ya nchi na masuala ya kigeni, pamoja na kusikiliza baadhi ya sauti zilizorekodiwa kutoka kwa vyombo vya habari vya Urusi na vya kimataifa. Unaweza pia kusoma habari hii ama unaweza kuja kuifuatilia hapo baadaye kwa kusubscribe channel hii ili uweze kujua Vladimir Putin ni miaka 20 ya uongozi ndani ya picha 20, jinsi Kremlin inavyomlinda Rais Putin dhidi ya mashambulizi ya corona.
Mara moja moja mshauri wake humwonyesha video ya mtandaoni ya kumdhihaki yeye na serikali yake. Rais wa Urusi ni mtu wa kufanya kazi sana usiku na mara nyingi huchelewa sana kulala akifanya kazi. Hufanya kazi zake vyema usiku, uliandika mtandao wa habari wa Urusi wa Newsweek. Inakuwaje sasa pale anaposafiri nje ya nchi? Wakati anaposafiri nje ya nchi, rais huyu, ratiba ya Rais Putin ya siku huwa imesheheni mambo mengi zaidi. Kokote anapoelekea, kila kitu hubadilishwa, kuanzia shuka, sabuni, vifaa vya usafi hadi mabakuli ya matunda. Putin pia huwa hakubali chakula kilichoandaliwa na mwenyeji wake ambacho hakijaidhinishwa na Kremlin. Awali jarida la The Telegraph liliripoti kuwa chakula anachokipenda zaidi Bwana Putin ni ice cream aina ya pistachio. Aliwahi pia kumpatia zawadi rais wa Uchina Xi Jinping aina hiyo ya ice cream wakati wa mkutano wa G20 Summit wa mwaka 2017. Miaka kadhaa iliyopita, mgahawa wa St Petersburg Padoville ulikuwa na menyu iliyoitwa mlo wa mchana wa Vladimir Putin, The Lunch of Vladimir Putin, ambao ulitengeneza chakula alichokipenda rais huyo wa Urusi. Mara nyingi alikuwa akiagiza pale nyama inayoitwa frying pan yenye mchanganyiko wa vipande vya nyama vilivyokatwa katwa kama umbo la ulimi, soseji, vipande vyembamba vya nyama isiyo na mifupa na mikate ya kuokwa iliyochanganywa na mboga. Mwaka 2010, mpishi wa Kremlin Anton Galkin alisema kuwa Bwana Putin anapendelea mvinyo au bia. Baadhi ya vyombo vya habari vinadai kuwa rais huyo huburudishwa kwa mvinyo mwekundu wa Uhispania, Spanish red wine, huku baadhi vikidai kuwa hupenda kunywa kiasi kidogo cha vodka baada ya chakula. Ratiba ya kazi yake siku ya weekend huwa haina mambo mengi ya kufanya ili kumpatia muda Bwana Putin kuhudhuria mafunzo yake ya lugha ya Kiingereza. Jumapili wakati mwingine husalia na kuungama. Hata hivyo, maafisa wa Urusi ambao wako karibu na rais huyo wanasisitiza kuwa yeye siyo Mkristo. Kulingana na gazeti la Newsweek, kila baada ya wiki chache ratiba ya Bwana Putin husitishwa ili kutoa fursa ya muda wake wa kibinafsi wa kucheza hockey, mchezo wa kuteleza kwenye barafu. Rais huyo wa Urusi hatazamii tu mchezo bali anacheza katika ligi huku akizunguka dhidi ya miraba ya timu za walinzi wake. Putin pia anawapenda wanyama. Anamiliki mbwa mweusi aina ya Labrador anaitwa Kon, yume wa aina ya Akita Inu na mbwa aina ya Karakachan anaitwa Buffy. Hayo ni moja ya listi fupi tu ya maisha ambayo anayaishi rais huyu Vladimir Putin na jinsi ambavyo huweka ratiba yake ya siku nzima. Kwa habari zaidi na kujua maisha zaidi ya rais huyu, rais ambaye amekuwa tishio katika nchi ya Ukraine, rais ambaye hajakubali kushindwa wala hayuko tayari kuahirisha vita hii, basi usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV.